Bwana, mambo vipi?
Kazi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko shwari kabisa.
Fresh.
Hivi unadhani ni kwa nini mademu wengi wanakuwa na love bite kwenye shingo kuliko wanaume?
Yaani kwa fikira zangu mimi ninachojua yaani kwenye mapenzi sasa ndio kama hivyo, mwanamke huwa yuko chini, mwanaume yuko juu. Afu wanawake wengi wanakuwa kama wana kinyaa fulani hivi.
Kwa hiyo usiniambie bwana pale ukishafika kwenye kwichikwichi pale kuna na shemeji basi wewe ndo unapata raha zaidi kushinda mwanamke, si ndio?
Eh, kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Eh?
Hiyo kwa upande wake, ila sasa yani hapo hapo jibu ndo kama hivyo mimi nilivyokuambia sasa.
Ndio kama hivyo.
Eh, yani ni kiujumla wanaume si ni washapu. Sio muwai hawezi kuja, afu mara nyingi si ndio tunawawahi sasa.
Asante na mama yangu. Eh bwana, huyu ni mshikaji fulani hivi ambaye tumemuuliza swali na amejibu kama alivyosema. Sasa tufuate mashikaji wengine tuweze kuwauliza ni kwa nini wanawake wengi wanakuwa na love bite kwenye shingo kuliko wanaume. Stay with me. Okay, mpenzi mtazamaji wa Open Mind, leo niko kitaa tena hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi unadhani ni kwa nini mabinti wengi wanakuwa na love bite kwenye shingo kuliko wanaume?
Ah. Yaani hapo brother. Ah, sijui hata nisemeje bro.
Yaani kwa maana jibu ni kubwa kiasi kwamba huelewi uanzie wapi wala uishie wapi, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu fikiria kwamba unaanzia wapi na unaishia wapi ili mimi tu niweze kupata jibu kwamba ni kwa nini mademu wengi wanakuwa na love bite kwenye shingo kuliko wanaume.
Ah, sasa sijui ni itakuwa wanatumika sana.
Wanatumika sana. Lakini kumbuka ni shemeji yangu, eh? Yaani ni mke wako afu sasa unakuta na love bite. Sasa anatumikaje sana sasa?
Ah, mimi ndo namtumia.
Wewe unamtumia. Kwa nini sasa yeye ana love bite kushinda wewe?
Ah, mimi yani mimi ndo mtumiaji zaidi.
Bwana, huyu ndo mtumiaji zaidi eh? Na huyu ndo fundi wa kumweka love bite mke wake. Da, sasa umetisha sana.
Uhakika.